Siku moja mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano ya kisiasa kuendelea nchini, mwenyekiti wa chama cha wanawake nchini UWT Mary Chatanda akizungumza na waandishi wa habari jijini Tanga wamesifu uamuzi huo na kuongeza kuwa wao kama chama wanawasihi wanasiasa kuzingatia utu na maadili katika mikutano ya hadhara.
Ndugu waandishi wa habari, mimi mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania nimewaita leo kwa niaba ya viongozi, watendaji, wanachama wa UWT na wanawake wote wa Tanzania kwa ajili ya kutoa salamu za pongezi zinazotokana na matokeo ya mkutano baina ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu uliofanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023. UWT inampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi yaliyoleta furaha isiyo na kifani kwa wananchi wa Tanzania na wapenda amani duniani kote kwa kutoa majawabu ya vikwazo vya demokrasia yetu. Sisi kama UWT tumekoshwa sana na hatua ya kihistoria ya kuondoa zuio la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, kukwamua mchakato kwa kupata katiba mpya, kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali ili kupanua wigo wa demokrasia hapa nchini. Maamuzi haya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yameleta faraja hususan kwa vyama mbalimbali vya siasa nchini Tanzania na imewezesha kufikiwa kwa hatua kubwa ya kidemokrasia nchini kwetu. Dr. Samia ameendelea kuonyesha uthabiti wa kauli zake na matendo, ambapo hata pale alipohutubia taifa mara baada ya kuapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 2021, Mheshimiwa Rais Samia alisema, naomba kunukuu, "Huu si wakati wa kutizama mbele kwa mashaka, bali kutazama mbele kwa matumaini." Mwisho wa kunukuu. Hakika kwa maamuzi yaliyofikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mchakato wa maridhiano kuanzia kuundwa kwa kikosi kazi na pia mazungumzo kati ya vyama vya CCM na Chadema yameleta matumaini mapya katika kujenga demokrasia ya kuaminiana baina ya vyama vyote vya siasa nchini ambayo ni chachu katika ujenzi wa taifa lenye umoja, amani na utulivu. Ndugu waandishi wa habari, ni wazi falsafa ya rais wetu Dr. Samia kujenga upya nchi yenye umoja katika ujenzi wa taifa inayoongozwa na falsafa yake ya 4R: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya nchi yetu. Hadi sasa falsafa hii imefanikiwa kwa 100%, si tu kwa kuleta mafanikio makubwa ya kisekta aliyoyatekeleza Rais Samia kwa muda mfupi wa chini ya miaka 2 madarakani, licha ya kuipokea nchi ikiwa na hali tete kutokana na majanga ya korona, vita vya Ukraine na kufiwa na mtangulizi wake mwaka 2021. Bali falsafa hizi zinahimiza siasa za kistaarabu zenye kuweka watu pamoja, kujenga hoja za ushawishi kupitia majadiliano na mazungumzo na kuhusisha vyama vya siasa katika uendeshaji wa nchi. UWT tunampongeza sana rais wetu. Hakika wanawake tunaweza. Samia oye! Dr. Samia oye! Wanawake tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Ndugu wanahabari, Umoja wa Wanawake Tanzania unaungana na wito wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa wanasiasa kutumia ruksa ya mikutano ya hadhara ya vyama vizuri kwa kufanya siasa za kistaarabu, siasa za kupevuka na zenye kujenga na kuacha matusi na kashfa. Ndugu wanahabari, Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia ni kiongozi msikivu, mkweli, mpenda haki, na ndiyo maana maamuzi matatu yaliyochukuliwa na Rais Samia jana kwa vyama vya siasa ni mwelekeo mpya wa nchi yetu katika kuihami demokrasia yetu. UWT Tunasema hakika Mama Samia ni neema kutoka kwa Mungu. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama mama? Hakuna. Ndugu wanahabari, kilio chetu UWT siku zote ni kuona nchi yetu ikiwa na utulivu, amani na yenye haki baina ya wananchi wake na serikali yao. Rais Samia amechonga palio, yaani ameonyesha njia. Wajibu wetu sote wanasiasa na wananchi wote ni kulifuata kwa unyenyekevu hilo palio, tusimkatishe tamaa. Si vijana, akina mama wala wazee, sote tuwe wamoja, tujenge nchi yetu. UWT inawasihi viongozi wanawake ndani ya vyama vya siasa kuonyesha mfano katika hili kwa kutanguliza ustaarabu, kuheshimiana, utu wakati wote wa mikutano hiyo ya hadhara, na kamwe pasitokee viongozi wa vyama vya siasa kubeza na kutweza utu wa mwanamke au wa mtu mwingine katika mikutano hiyo ya vyama vya siasa.
Juma Mngano, Mwambela Online TV, we represent you.